Hili ni pumziko la Mungu kutoka kwa Pastor Andygunyu, linazungumza kuhusu matendo ya Mungu sehemu ya 6. Bila shaka chochote ili kiwepo ni lazima kijulikane kwa uwepo wa matendo yake. Utawala wowote, ufalme wowote hujulikana kwa matendo yake. Chochote kile katika jinsi yoyote ile hujulikana kwa matendo yake. Hata Mungu pia, pasipo kujalisha katika jina lipi, ila hujulikana kwa matendo yake. Na kufanya matendo ya Mungu ndiyo yaliyo Mungu. Matendo ya Mungu ndiyo yaliyo Mungu, na Mungu ndiyo yaliyo matendo. Mungu ndiyo yaliyo matendo, na matendo ya Mungu ndiyo yaliyo Mungu, na Mungu ni sura, ikimaanisha kwamba matendo ni sura. Mungu ni sura, ikimaanisha kwamba na matendo ni sura. Kwa kuwa sifa kuu ya sura ni kuwa pekee yenyewe isiyo na nyingine. Katika sura yoyote ile hakuna sura nyingine iliyo sura ya aina hiyo. Na kufanya katika ulimwengu wote kuwa na sura moja ambayo ndiyo matendo ya Mungu. Kwa hiyo matendo ya Mungu ni Mungu na Mungu ni sura. Matendo makuu ya Mungu ni Mungu na Mungu ni sura. Na kufanya kwa sura ya Mungu ndiyo iliyo matendo ya Mungu. Kwa sura ndiyo iliyo matendo ya Mungu, ikimaanisha kwamba Mungu hujulikana kwa sura. Mungu hujulikana kwa sura yake. Na sura ya Mungu ni upekee wake ulio wenyewe usio na kingine, sawasawa na maana ya neno sura. Chochote ni sura, matendo ni sura, ikimaanisha Mungu. Na sifa ya kila tendo, yani sura au Mungu, ni kuwa katika upekee, yani moja tu, yani moja tu katika ulimwengu wote, yani tendo hilo kuwa ni moja tu katika ulimwengu wote, ikimaanisha ulimwengu wote kuwa katika sura, kwani sura ndiyo tendo. Sura ndiyo iliyobeba sifa Ya upekee wa kila tendo, yani sura, na kufanya kukawa na sura moja tu katika ulimwengu ambao kwa jina huitwa Mungu. Kukawa na sura moja tu ulimwenguni kote, yani ulimwengu wote ukawa na sura moja tu ambao kwa jina huitwa Mungu. Sura moja tu maana yake hutazamwa katika upekee wake, hutazamwa katika upekee wake, kwa jinsi ya upekee wa sura, wa tendo na tendo, ndio huweka kuwa katika sura moja ulimwenguni kote. Haijalishi ni matendo ya kikabila, kitaifa, kifamilia, kikoo, kitaifa, kidhehebu, kidini au kivyovyote vile, ila katika sura vyote, kila tendo limekaa katika Mungu. Katika sura, ulimwengu wote umekuwa katika upekee, yani sura moja, yani ni ulimwengu au ufalme wa Mungu, ikimaanisha ulimwengu wote pasipo kujalisha chochote umekuwa ni ulimwengu au ni sura ya Mungu. Kwa jina moja ni Mungu. Ulimwengu wote umekuwa ni Mungu, na kufanya tendo kuu zaidi la Mungu ni sura, ni sura yake. Hutambuliwa hautambulika kwa sura. Tendo kuu la Mungu hutambulika kwa sura, ikimaanisha upekee wa kuwa wenyewe. Ndio tendo kuu la Mungu, na kufanya kwa tendo kuu la Mungu ufalme wote umekuwa ni Mungu, pasipo kujalisha jina gani, jinsia gani, silika gani, taifa gani, bali katika sura umekuwa ni ulimwengu wa Mungu, ni ulimwengu wa Mungu, ikimaanisha wa sura moja, na huo ndio ukamilifu, yani pumziko la Mungu. Huo ndio ukamilifu au pumziko la uwepo wa chochote kuwa katika sura. Kwa kuwa Mungu akitambulika kwa jinsia tu, vipi wewe mwanamume utasema mwanamke basi sio wa Mungu? Mungu akitambulika kwa jinsia tu, vipi wewe mwanamke utasema mwanamume wote hawatokani na Mungu? Ukisema Mungu hutambulika kwa rangi tu, Wewe uliye mweupe utasema weusi wote sio wa Mungu, au wewe mweusi utasema weupe wote sio wa Mungu. Ikiwa Mungu hutambulika kwa kabila tu, basi utasema makabila yote mengine sio ya Mungu. Ikiwa Mungu hutambulika kwa dhehebu tu, basi utasema madhehebu mengine si ya Mungu. Ikiwa Mungu hutambulika kwa dini tu, utasema madini nyingine zote si za Mungu. Ikiwa Mungu hutambulika kwa roho tu, basi utasema miili yote sio ya Mungu. Ikiwa Mungu hutambulika kwa miili tu, utasema roho zote si za Mungu. Ikiwa Mungu hutambulika kwa taifa tu, basi utasema mataifa mengine yote si ya Mungu. Ikiwa Mungu anatambulika kwa neno hilo tu, basi neno lingine lolote utasema sio la Mungu. Ikiwa Mungu anatambulika kwa jinsi yoyote, iwe ni mavazi, iwe ni ishara hiyo, utasema ishara nyingine zozote sio za Mungu. Ukisema Mungu hutambulika kwa umri, utasema watoto wote sio wa Mungu. Ukisema Mungu hutambulika kwa sauti tu, utasema sauti nyingine zote sio za Mungu. Ukisema Mungu hutambulika kwa kiasi hicho cha fedha, utasema viasi vingine vya fedha sio vya Mungu. Mungu ukisema anatambulika kwa hicho tu, utasema kile kingine hakitokani na Mungu. Lakini kwa kuwa kila unachokisema ni sura, kwa kuwa kila unachomtambua katika jinsi hiyo ni sura, na kwa jinsi ya kila sura kama inavyoelezewa katika upekee, kwamba katika ulimwengu wote hakuna sura iliyo hiyo, katika ulimwengu wote hakuna neno lililo hilo, katika ulimwengu wote hakuna jinsi iliyo hiyo, katika ulimwengu wote hakuna mwanamume aliye huyo, katika ulimwengu wote hakuna mwanamke aliye huyo, katika ulimwengu wote hakuna kabila lililo hilo kwa sifa hizo, katika ulimwengu wote hakuna dhehebu lililo hilo, katika ulimwengu wote hakuna dini iliyo hiyo, ikimaanisha ulimwengu wote ni dini hiyo tu inastahili. Na kwa jinsi ya upekee huo, inachotazamwa ni sura hiyo ya upekee katika kujieleza kwa uhalisia wake. Na kwa jinsi hiyo Mungu ndipo hutambulika kwa sura. Kwani ukisema Mungu hutambulika kwa silika tu ya mtu, basi utasema wanyama si wa Mungu, mimea si ya Mungu, ardhi si ya Mungu, au anga si la Mungu, pesa, fedha, dhahabu, almasi na kingine hakitokani na Mungu. Lakini katika sura ya kujieleza kwamba upekee huo wa sura hiyo haipatikani katika fedha, Haipatikani katika mali, haipatikani katika kabila lile, haipatikani katika familia ile, haipatikani katika kule. Jinsi ulivyo hivyo haupatikani kokote kule. Kwa sifa hiyo ya sura hiyo ndiyo huitwa Mungu. Matendo ya Mungu na kufanya katika sura ndio Mungu hujulikana. Katika sura ndio tendo kuu la Mungu. Katika sura hiyo ndio tendo kuu la Mungu, ikimaanisha kwamba ikiwa ulimwengu wote hakuna dini kama hiyo, basi kila dini ni dini hiyo, kwa kuwa ipo ndani ya dini yako, inatumikiwa na dini hiyo, inahudumiwa na dini yako, inaishi matendo au sura ya dini hiyo kwa upekee huo, na kufanya kila sura ya dini kuwa katika upekee huo huo ulionao katika dini hiyo, kwa kuwa ipo ndani ya dini hiyo ulionayo. Ukisema kabila lako ni la pekee ulimwenguni kote, hakuna kabila kama hilo, ndio, kwa kuwa makabila yote yatakuwa ndani ya kabila hilo. Na kwa jinsi ya kuwa ndani ya kabila hilo imefanya kila kabila kuwa na sifa ya sura ya kabila lako hilo, yani sura ya kuwa pekee ulimwenguni kote, ikimaanisha kabila lolote kuwa pekee katika sura ya upekee wa kuwa katika ulimwengu kote. Ndio jinsi ulivyo. Ukisema ulivyo ni wa pekee duniani kote, hakuna aliye wewe, ndivyo, ikimaanisha kwamba chochote kipo katika ndani yako katika upekee huo, ikimaanisha kwamba kwa upekee huo ndivyo kilivyo upekee wake huo, kikiwa ndani yako, kikiwa ndani yako, ikimaanisha kwamba au kwa maana kuu ni hivi, na kilicho ndani yako sura ya kina sura ya sifa ulionayo wewe ya upekee huo, na kufanya ulimwengu wote kuwa katika sifa ya sura ambayo ndiyo matendo ya Mungu. Ukisema mwanadamu ndio mtawala wa ulimwengu wote, kwa kuwa popote pale humkuti mwanadamu, ndiyo iko hivyo, kwa kuwa vingine vyote vipo ndani ya mwanadamu, ikimaanisha ni vyenye sifa iliyotokana na mwanadamu ya ule sura ya upekee, yani matendo ya kipekee. Wanyama, ndege, dhahabu, almasi, fedha, chochote katika jinsi yoyote. Ukisema mwanamume ndiye aliyetokana na Mungu, kwani ndio mtawala pekee katika ulimwengu wote, ndiyo, kwa kuwa mwanamke yupo ndani yako wewe mwanamume, ikimaanisha ana sifa hiyo hiyo ya upekee wa kuwa mwenyewe katika ulimwengu wote. Na kwa jinsi ya sifa ya sura, ndiyo matendo ya Mungu, ndiyo kujulikana kwa Mungu, ndivyo Mungu anavyojulikana, ndivyo Mungu alivyojulikana, kwamba ufalme wote ni Mungu, Ikimaanisha ni sura moja. Popote ulipo, ikimaanisha ni sura moja. Ndio maana sasa ni pumziko, kwa kuwa hakika sura yako ni moja. Nani mwingine unamwonyesha? Huyo yuko ndani yako, naye ni mwenye sifa wa sura hiyo ulionayo. Ilichobaki ni pumziko, yani raha ya kuwa pekee, ya kuwa wa pekee katika sura hiyo ulionayo. Ni mwanamume, ni mwanamke, ni mtoto, ni mzazi, ni mwanadamu, ni fedha, au kwa jinsi yoyote ile katika upekee huu. Na hiyo ndiyo pumziko, ikimaanisha kwamba tendo kuu la Mungu ni sura, yani pumziko. Tendo kuu la Mungu ni kukupa pumziko, yani ni kuwa katika pumziko, kwani sura ya Mungu ndiyo pumziko au raha ya kuwa katika pekee. Ndio maana hivi nimezungumza kuhusu tendo kuu la Mungu, ikimaanisha popote pale ni Mungu, popote pale ni Mungu, yani ni pumziko. Jinsi vyovyote pale katika kabila, ukoo, taifa, dini, dhehebu, popote pale ni Mungu, yani pumziko, ikimaanisha ni sura moja katika upekee wa kuishi. Basi hata sasa ninakutakia pumziko hili, pumziko hili la kuwa katika sura moja ya Mungu au matendo ya Mungu, kwani popote pale ni sura moja ya Mungu. Kabila hilo ni sura moja ya Mungu, taifa hilo ni sura moja ya Mungu, hapo popote ni sura moja ya Mungu, ikimaanisha pumziko la kuwa pekee, pumziko la uwepo katika jinsi yoyote ile. Basi pumziko hili lipo popote pale katika uwepo wa kuwepo kwako. Basi leo hii ninaishia hapa. Hii ni sehemu ya 6. Usikose katika pumziko hili, yani raha ya uwepo. Wiki ijayo sehemu ya 7.